Ah, hatari. Aisee ni noma huko.
Bebe leha weta nani ile mfuko lenele bebe nele na olo damhela mo.
Unasemaje?
Nalekwelele mfuko ilo bise twamanira kutogosha twakubisa twakuyosabula tu twasosela.
Kwa hiyo unataka kuniambia unataka uniambukize magono nisitumie hii alafu nipate magono utanipa dawa? Hebu nisikilize, mi sio kama mjinga Kisukuma sijui. Oleta na yene au otetaga na yene nakoda bangure ondoke.
Bebe ulolio damhela mo tobona gele nele mfuko gete.
Ah, sasa sikiliza, hapo ndo ulipoharibu. Haya, bukaga uje kubingwe, bukaga uje kubingwe. Ingaga changa kubingwe, kubingwe. We dada, mi nataka kujua huyu umemsukia bei gani?
Basi ni wateja wangu tu wamekuja kusuka.
Wamekuja kusuka hizi nywele twende kilioni, unaambia 50,000 hizi 50,000. Utu situfungo fungo utu tusina ndugu utu umemfunga funga tu umekusanya miwaya hivi unaniambia 20,000 kweli?
Hey, wamekwambia bei hiyo?
Wewe umeniambia amesuka 70,000 jumla.
Mbona mimi wote hawa nimesuka kwa 7,000.
Ah, kumbe umeongeza sifuri eh? Sasa ngoja nikaweke aka kazuia mechi vizuri. Oh, sikiliza, hiyo hela nyingine umepeleka wapi?
Mama.
Unasema umempa mamako?
Mama aliniomba.
Yaani umempa mamako bila mimi kujua?
Sasa aliniomba.
Hebu nisikilize kwa makini dadangu, asante sana sawa? Asante sana kwa kuwasuka. Siku nyingine huyu unaenda kumparua likipala, nitakaleta aka ukasuke akili akili, sawa?
Haya, karibuni.
Hamna noma, ngoja nikamalizane na mama yake huko. Amekula mahali nyingi alafu anaanza kuchukua chukua hela zangu tena. Hivi we mwanamke una akili timamu kweli?
Kwa nini?
Umejiangalia kwenye kioo, hujui kama sura imekufuba kama mchuzi wa masaro? Haya, hivi vimefata nini humu ndani?
Hivi ni viatu vyangu.
Hivi vinaleta umaskini. Hivi si vya nani wachimba ukwale, hivi vya kulima wanalimishia na kuchungia ng'ombe vijijini. Hebu nisikilize, ndio maana kumbe sipati hela. Ndio maana nikaa najiuliza tatizo ni nini hadi sipati hela, kumbe shida ni hivi viatu.
Hapana, hivi ni viatu vyangu nimenunua 50,000 stilio.
Unanunua 50,000? Ile hela ndo kupa ukanunue viatu vya kukupeleka nyumbani kukutambulisha, ndo umenunua hivi. Hivi una akili timamu?
Ndiyo, si unaona hivi ni vigumu kuisha.
Kweli mrugaruga kazi. Haya, nisikilize. Hivi viatu vyako vinaleta humu ugonjwa wa amiba na kipindupindu, kavitupe nje.
Siwezi kuvitupa, mimi navipenda.
Unavipenda eh? Sasa nisikilize kwa makini. Chukua hivi viatu vyako, nenda navyo nyumbani kwenu, vikiisha urudi ndo tuje kuoana. Hakuna ndoa hapa, toka nenda kwenu. Mjinga nini unaniletea viatu vya umaskini? Umesikia sasa mwanangu? Mimi babako ni mpambanaji na sifa ya kuitwa baba bora. Kwa sababu nimekupambania toka umekuwa mdogo, natupa gharama kibao hadi unasuka nywele kama Zuchu. Mamako hana hata habari, huko kwao tu anakula bata, anajikuta akishua. Sijui umeelewa? Nimeamua kununua hadi hiki kindege ili kukutabilia wewe uje kuwa unapanda ndege baadaye. Sijui unanielewa mwanangu. Kona kuomba chonde chonde, ukishafanikiwa nikikusomesha ukaja kuwa mtu mzima, mtu mkubwa na hela zako, usijaribu kuwakumbuka kabisa upande wa mamako. Wale ni wachawi, wamekuroga mwanangu. Sijui unanielewa? Wamekuroga sana mama zako wale. Mama wakubwa, mama wadogo, wajomba. Kwa hiyo kuwa makini, kuwa na mimi tu. Sawa mwanangu? Mbona kama mwanangu, mbona kama nakaambia kakobiza, aka kanaonekana kakikua kanaanza kunisumbua. Mama, mama. Usinigeuke.